Mimi naitwa Jasmine Isaac Mate. Kipindi cha Krismasi kama hichi ilikuwa ni kizuri sana miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tunakutana na changamoto, biashara imekuwa kidogo imepungua. Nahisi labda kipato kinasumbua tofauti na kipindi cha nyuma.
Mtu anapokuja hapa anakutana na miti ya shingapi na shingapi, lakini huenda bei inamfanya akawa mzito kununua. Hebu tuambie, wewe unauza miti ya kuanzia shingapi na shingapi?
Mimi naanzia miti, kuna miti ya shilingi 10,000, kuna mti ya shilingi 15,000, kuna mti ya shilingi 50,000, kuna mti ya 60,000, kuna mti mpaka wa 300,000. Lakini kwa kweli biashara mwaka huu sio nzuri. Yaani hata ile midogo yenyewe nikikuonyesha hapa pia utokaji wake sio mzuri. Naona kipato kinasumbua kwa hivi sasa.
Uhamasishaji kidogo umepotea kwa upande wa imani labda. Na wewe kwa uzoefu wako, kwa miaka mingapi umekuwa ukifahamu hii biashara ilikuwa ikifanyika vizuri sana kipindi cha nyuma? Sio kwamba watu miaka yote wana hela, lakini labda kuna kitu hivi kinapotea, labda kuna utamaduni mwingine wa kupamba kwenye nyumba hizi ama maofisi mbali na miti ya Krismasi.
Hapana, watu imani yao iko pale pale, wanakuja. Unakuta mtu alikuwa anataka kununua mti wa labda shilingi 5,000, ukimwambia hamna, anachukua shilingi 5,000. Imani yao iko pale pale. Lakini hii miti mikubwa labda shilingi 10,000, 15,000, 20, 30, unakuta watu hawawezi kununua. Naona tatizo ni kipato.
Kwa muda gani kwanza umekuwa ukifanya hii biashara?
Almost sasa hivi nimewahi kufanya labda miaka 10, 15 nikiwa hapa hapa, lakini haijawahi kuwa kama hivi sasa. Sasa hivi kila mwaka inaenda ikishuka, tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi imeshuka sana. Ukiangalia shehena iko hapo, watu hakuna, duka jeupe, biashara sio nzuri.
Mimi naitwa Julius Mang'oko. Biashara ya Krismasi kwa kipindi kama hiki huwa ni nzuri hususan kwa Wakristo. Kwa Wakristo wanapenda kuipamba, japo hata na wengine sio Wakristo, imekuwa kama ni tamaduni. Kwa sababu tunauzia watu aina mbalimbali, wengine ni Waislamu, wengine wanapamba maofisi yao. Kwa hiyo imekuwa ni tamaduni kwa sababu sisi Wakristo tunaamini Yesu alipozaliwa alizaliwa katika kwenye zizi la ng'ombe, lakini kulikuwa na miti. Kwa hiyo ndo utamaduni umekuwa hivyo. Na miti ya Krismasi nimekuwa mzoefu kidogo na miaka zaidi ya 7. Kwa kipindi kama hiki inakuwa inauzika, ila mwaka huu naona kidogo si nzuri sana, lakini tunaamini siku bado zipo. Sasa toka nimeanza kuuza, yani mauzo ni madogo mno, tofauti na miaka ya nyuma. So kwa mfano sasa hivi siku zinapozidi kuendelea ndo hali inakuwa ngumu.